Msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International unanitazama kwa muda na wakati kama na huu. Mimi si mwingine ni wako Zakayo Chubaka Pascal, niite Profesa International, mwalimu wa neno la Mungu ambaye uko nami kwa muda na wakati kama na huu, nikizidi kukupa mawaidha kadha wa kadha na mambo mbalimbali. Nikuombe ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Usikose kututafuta kwa njia ya FM, tunapatikana kwenye mita bendi ya 100.4 FM, wanaita 100.4. Naam, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Hiki ni kipindi au makala za Uamsho Afrika, ambapo siku hii ya leo tutaangazia kulingana na uchimbaji wa madini unayoendelea huku kwetu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kusini, hususan huku tarafani Fizi ambako kunapatikana uchimbaji wingi wa madini, na baadhi ya uchimbaji huo hauleti faida kwa raia. Uchimbaji huo wa madini hauleti faida yoyote kwa raia. Ukitazama hata viongozi wa chifu wa vijiji, wami wa vijiji, wengi baadhi yao hawana na muonekano mzuri wa kusema hapa kunatoka pesa fulani ambazo zinasaidia raia na nyingine zinaenda huko nje ya nchi, lakini hao washinwa wanakuja na kuchimba madini alafu baadaye wanaondoka pasipo kuacha angalau kitu chochote kwa wenyeji wa kijiji. Ni kwamba kama ilivyo ada, kipindi ni Uamsho kwako Mwafrika. Ni kwa upande wetu sisi Wakongomani kuweza kuamka na kuona, maana siku zijazo wao watakuja hapa na kuchimba na baadaye wataondoka, na kuondoka kwao sisi sasa huku tutabaki na magumu. Watoto wetu ambao watakuja baadaye hawatakuwa na lolote la kufanya, maana ikibidi kulima maeneo yote ya kulima, wao watakuwa wameshachimba madini. Hata wale ambao wanaitwa washokee watakuwa tayari hawana tena nafasi ya kuweza kwenda kushokea, wanaita kuangalia angalau sabuni na mengine. Yaani siku zijazo huku kwetu haswa tarafani Fizi, hususan kwenye sekta ya Nganja, mambo yatakuwa magumu. Naam, ni kwako ndugu msikilizaji, kwa upande wako maoni yako ni yapi kulingana na haya ambayo yanayojiri hususan huku kwenye miji yetu ya Nyangi, Ngalula, Luichako, Misisi na kadhalika? Kuna uchimbaji wa madini ambao unaendelea huko, na washinwa huwa kila siku wanapitisha hizo toni zao ambazo zimejaa migodi ambayo inachimbwa huku, zimejaa madini ambayo inachimbwa huku hapa kwetu tarafani Fizi, lakini hakuna faida yoyote ambayo raia wanapata. Barabara hamna, hata vilalo. Kuna wakati mwingine mvua ikinyesha, hawa watembeza mapikipiki wa montare hawana nafasi ya kupita kulingana na ukosefu wa vilalo vya miji midogo midogo inayopatikana huku tarafani Fizi, hususan kwenye sekta ya Nganja. Naam, ni kwamba kwa upande wangu au kwa maoni yangu, tuamke wa Afrika, tuamke, tutoke katika usingizi kulingana na haya ambayo mbeleni yapo. Huku mbele watoto wetu watasumbuka, watakosa vya kuwasaidia, na Mungu alikuwa tayari ameshatubarikia baadhi ya mambo ambayo yangesaidia watoto wetu, wajukuu wetu na vizazi vingine ambavyo vitakuja huko mbeleni. Ni kwamba ndugu msikilizaji, kufikia hapa sina la ziada, ni kuombe tukutane kwa makala mengine yajayo. Mimi ni Zakayo Chubaka Pascal, ukipenda niite Professor International, ambaye uko nami kwa muda na wakati kama na huu, na tukutane kwa makala mengine yajayo, kwa vipindi vingine vijayo. Muda si punde tutadondoka hapa, tutadondoka na baadhi ya taarifa za habari kutoka huko kwenye milima mirefu na ya Mikenge, kwenye milima mirefu ya Fizi, Mwenga na Uvira. Ni kuombe usitoke Usitoke wala usitupungukie, ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Naam, ombi langu ni kusema jiabonner, jiabonner, gusa kidole gumba hapo chini, alafu jiabonner na partager kwa wengine kwa kutusaidia kwenye kazi yetu. Naam, kufikia hapa sina la ziada, hala msiki.